Mwakilishi wa jimbo la Wawi ndugu Bakari Hamad Bakari amewataka wanachama cha Mapinduzi CCM kushikilia umoja, amani na mashirikiano katika kuendelea kukijenga chama. Ameyasema hayo huko vitongoji Kibokoni mara baada ya kufungua UVCCM Beka Maskan iliyopo Vunja Membe, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi zake ambazo alizitoa, na kusema kuwa ni vyema wana CCM kuacha itikadi za kisiasa na kuendana na kasi ya viongozi wao wakuu wa nchi katika kuleta na kuboresha maendeleo kwa wote.
Leo tulikuwa na lengo la kuja kufungua maskani yetu, na tayari tumeifungua baada ya kukata utepe, tumefungua maskani yetu rasmi. Rudisheni nyuma kidogo. Maskani hii tuliijenga au tulianza kujenga mara baada ya maskani iliyokuwepo kuchoma moto au kuungua moto. Tulikuwa na maskani kabla ya hii pale, lakini maskani ile ilichomwa moto, ndio maana tukahama kutoka pale tukajenga maskani nyingine. Nikuombeni sana ndugu zangu, uvunjifu wa amani unaanza kwenye mambo kama hayo. Tunahitaji kuwa na umoja na mshikamano wa maeneo yetu. Tunahitaji kuwa na amani. Haya yanayofanywa hayakuwepo, mnayoyaona leo hayakuwepo. Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Na kuombeni sana, tuache itikadi zetu za kisiasa. Itikadi za kisiasa zikae pembeni, lakini tufungue macho kuyaona mazuri na mema wanayotekeleza viongozi wetu wa serikali. Hizi ni miongoni mwa ahadi ambazo tuliziahidi katika kampeni zetu za uchaguzi. Si vyema kuja katika maeneo kama haya na kuacha kuwaambia. Naendelea kuwaambieni kwamba tunaendelea kutekeleza ahadi zetu tulizoziahidi, na mpaka ikifika 2025 inshallah mwakani, ahadi zote tulizoziahidi tunategemea itakuwa tumezitatua.
Kwa upande wake, katibu wa CCM jimbo la Wawi ndugu Suleiman Juma amesema licha ya changamoto zilizokuwepo katika maskani hiyo, lakini bado wanahitajika kuendelea kuwa na umoja na amani ili kuendelea kukipa heshima chama chao.
Ugomvi, chuki, hasama zote tuondoe, na wale wenzetu wa upande wa pili tuwakaribishe katika maskani hii, tusiwabague. Kwa hiyo iko siku na wao watatuelewa sisi ni nani. Kwa hiyo siasa hazitaki uadui, siasa hazitaki chuki. Kwa hiyo tuwakaribishe wote. Hapa kuna television na wao wanahitaji kupata yale mambo ya television. Kwa hiyo hapa tuwakaribishe watu wa aina zote. Kinachotakiwa ni umoja, heshima, utulivu na mshikamano katika maskani hii. Vile vile muendelee kuvitunza vile vitu ambavyo kwamba mtakabidhiwa hapa na mheshimiwa mwakilishi wetu.
Akisoma risala ya ujenzi huo, Hamis Hamad Hamis kutoka UVCCM Beka Maskan iliyopo Vunja Membe amesema kuwa
Hii ilijengwa kutokana na gharama mbalimbali ambazo zilifikia kiasi cha Tanzania shilingi 1,025,000.
kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman.